Pembeni pembeni. Hii nyingine ushaweka kwenye maji.
Ya, sasa nilikuwa nimeona kitu hiki hapa. Mimi sifahamu kitaalamu hiki ni kitu gani. Nataka nimuulize engineer anieleze, hiki ni kitu gani?
Hiki kwa jina la kitaalamu tunakiita ni concrete test cubes. Hii kazi ya, hizi ni sampuli za zege zilizokuja, na hizi sampuli tunavyozichagua ni tunafanya kwa ajili ni magari mengi, tumeamua kufanya random selection.
Ndio.
Hii ni method of quality assurance.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunachofanya, hizi cube tumezitoa kwenye batch tatu tofauti. Hii unakuta ni gari moja, hii ni gari nyingine, na kuna nyingine huku zinafanyiwa curing tayari hizi za toka jana, ni gari lingine, ziko tatu.
Sawa sawa.
Hizi cubes zinakuwa tatu. Baada ya hapa kuna cubes ambazo zitakuwa zinakrashiwa ndani ya siku 7, tutaenda zitakrashiwa kupimwa kama tumepata ile MPA. MPA tunamaanisha ni ule mkandamizo, kwamba je, tumepata, tumesema hapa tumemwaga grade 30, grade sorry, grade 25. Sasa tunaenda kucrush, je, grade 25 imekuwa achieved? Kwa hiyo tutaenda tutazipress, tutaenda tutazitest within 7 days, then tutazitest within 14 days, na mwisho tutazitest within 21 days. Kwa hiyo kwa kusema hapo, hii ndio itatuashua je, tulicholetewa hapo ni kina ubora au la. Kwa hiyo hii ndio kazi ya mwisho na itakuwa inaendelea, itakuwa zinadumbukizwa kwenye ndoo ili kuweza kufanyika curing kwa haraka sana.
Sawa sawa. Na kama ikionekana kwamba kwa mfano mmeenda kutesti mkagundua kwamba labda haijafikia viwango, mnafanyeje?
Mara nyingi sana ni kwamba kitaangaliwa ni kiwango hakijafikiwa kwa kiasi gani, lakini kwa huyu supplier hawezi akakubali kufikia huko, maana liability yote ya zege itakuwa kwake. Kwa hiyo ikifikia hatua kama hiyo, ni kuangalia je, hiyo quality imeshuka kwa kiasi gani. Tutashauriana na structural engineer. Unaweza ukakuta akasema kwa hiyo quality kama tunaamua kubaki itabidi tuishie hapo hapo au tusiende floor zaidi, lakini vinginevyo ikiwa chini sana itabidi ibomolewe. Ni kitu ambacho hakitokei kwa ajili watu wanajua tunafanya hizi test.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana. Nitaka kusema jamani, lazima muelewe kwamba hivi tunavifanya, lakini tunazingatia ubora. Kwa sababu mwisho wa siku hili jengo linakuja kutumika kwa ajili ya taasisi, linakuja kuhifadhi wanafunzi na watu wengi. Kuna ghorofa 4 zinakwenda huko juu. Matokeo yake ni kwamba kama tutafuata ubora, maana yake ni nini? Maana yake ndio yale majengo ambayo yanaanguka, yanapata kliki za ajabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa tunazingatia ubora. LCH, nawashukuru sana kwa kujitahidi kuzingatia ubora wa mnachokifanya. Tutarajie mambo gani mengine kutoka LCH?
Sasa hivi mtarajie tunaingia kwenye phase ya finishing, ambapo finishing tunaliandaa jengo letu kwa phase iliyofikia kuweza kuwa occupied. Kwa hiyo ni phase ambayo inavutia kwa macho zaidi kuliko hii ya structure. Ni phase ambayo tutaona mambo mengi makubwa kwenye finishing mpaka kuweza kuwapokea, kukabidhi funguo wa hiyo phase, tunasema sectional completion.
Sawa sawa. Asante sana Bwana Ben.
Haya, tunashukuru.